Yes, Mwanambobezi TV, hope uko poa kabisa. Niko na msukuma wa Simba kama kawaida. Bana, tunapiga stori za soka. Yeye ni shabiki kindaki ndaki wa klabu ya Simba, lakini bana, siku za hapa karibuni kumekuwa kumetokea kuna baadhi ya kesi nyingi sana ambazo zikiwahusu marefa, lakini pia wachezaji kutokea katika kiwanda cha mpira kabisa, nikimaanisha kwenye NBC Premier League. Lakini pia kubwa kuliko bana, mashabiki wa Yanga wamekuwa kama kuna namna kama wanaweza kupoteza matumaini kutokana na golikipa wao Djigui Diarra, moja kati ya watu ambao pia na wao wameweza kukula nyundo, tunaweza kusema wameweza kupigwa adhabu, lakini pia kuna marefa, kuna watu wengi kibao naweza kuongea nao. Lakini pia msukuma wa Simba bwana, tuanze na hili kwa mtani wako bwana Young Africans. Mashabiki wameweza kuwa kama na kuweza kukosa imani sana ubingwa tena, kwa sababu moja kati ya mtu ambaye walikuwa wanamtegemea katika kikosi chao ni Djigui Diarra. Unazungumziaje kwanza swala la sakata la Djigui Diarra, vile kumpiga refa, mara kutukana waandishi, mara sijui kuonyesha vidole kama barua ya TFF ambayo inakuwa inasema kwamba aliweza kuonyesha kidole cha kati na kuweza kuwaonyeshea bwana watu. Hii unalichukuliaje na unalizungumziaje kwanza Msukuma?
Kwanza kwa mashabiki wa Yanga ni pigo kubwa kumpoteza mchezaji kama Djigui Diarra ambaye amekuwa na kiwango bora sana toka afike Tanzania katika ligi yetu. Nafikiri ukimtoa Aishi Manula kwa muda ambao alidumu sana akiwa golikipa bora, leo hii golikipa bora mwingine tunaweza kumzungumzia ni Djigui Diarra. Lakini tunaporudi kwenye swala la nidhamu, nidhamu inapopungua kwa mchezaji au kwenye maisha ya kawaida tu, ukishakuwa huna nidhamu.
Kwanza Msukuma, kabla hujafika mbali, umesema Djigui Diarra na Aishi Manula na Djigui Diarra wanaweza kufanana viwango?
Manula ni level nyingine. Hiyo lazima tukubali.
Kwamba ni mkubwa kuliko Diarra.
Manula amemaintain kukaa kwenye ubora wake si chini ya misimu 6.
Ah, Msukuma.
Mimi nakwambia Diarra nafikiri kwenye ubora wake ni ile mechi ambayo tulipoteza mabao 5-1 dhidi ya mtani Yanga. Ndio toka hapo naona Diarra na Manula alipotea, na Manula alikuwa majeruhi. Alitoka kwa majeruhi alivyokuja kucheza ile mechi nafikiri akapotea. Nafikiri mpaka sasa hivi unaona ameitwa timu ya taifa. Alafu cha pili yuko Azam pale. Azam mpaka pale mechi alizocheza ana clean sheet 5 na kuendelea. Unamuona kabisa ni goalkeeper wa aina gani. Manula ni one of the best goalkeeper ambao mimi nawakubali sana.
Kuna namna watu wanasema kwamba Simba saizi mnajutia kumwachia Manula, ni kweli?
Ni kweli, ni kweli kabisa, hata mimi naunga mkono. Kwa sababu sisi mpaka sasa ukimtoa Pempi ni Kamara ambaye ni majeruhi, ukamtoa na huyu tuliyemtoa JKT Tanzania, huyu naye ameenda kuja majeruhi. Ni huyu goalkeeper wetu mwingine tuliyemtoa JKT Tanzania ni majeruhi. Ukimtoa Yakubu Suleiman, ukimtoa huyo hatuna goalkeeper mwingine, ndo tumemleta Kasari. Lakini naona kabisa Kasari akishaumia hatuna goalkeeper mwingine. Maana Hussein Abeli ameshindwa kuvaa viatu hata vya Ali Salim. Unamwona goalkeeper ni mzembe, ni mgoli wa aina gani, kwamba anaruhusu magoli ya aina gani. Kuna baadhi ya mechi ambazo amedaka. Unampima goalkeeper ubora wako, unaona huyu ni goalkeeper ambaye hawezi kutusaidia, kwamba huyu goalkeeper kaumia anaweza kutusaidia. Lakini leo hii Manula unaona kabisa wewe mwenyewe unaona mechi ambazo amecheza akiwa Azam. Azam unamuona kuna mechi za ugenini anakuwa unga sana. Yaani anashindwa kabisa jinsi ya kupata matokeo na anashambuliwa. Lakini unamuona Manula kwenye ubora kiasi gani. Kuna mechi moja nakumbuka ilikuwa ni Azam alikuwa anacheza Azam kama sio Mbeya City, si ni Prisons, si ni timu gani? Kama sio Prisons Mbeya, yani kati ya hizo timu. Kuna mechi moja walitoa draw ya 0-0, lakini hiyo mechi ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kusisimua. Dakika za mwisho kabisa ile timu ilipata nafasi moja kabisa, yeye one against one, yani yeye na goalkeeper Manula. Tanzania 1 akaicheza ile.
Bwana ukimzungumzia.